KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2025 imekamata shehena kubwa mafuta ya kupikia ya magendo jumla madumu 18,255 yaliyokuwa yakiingizwa nchini kinyume na taratibu kupitia bandari ya Kunduchi jijini Dar es Salaam. Kamishna Mkuu wa TRA Bwana Yusuf Juma Mwenda alizungumza mara baada ya zoezi hilo na kueleza kuwa bidhaa hizo za magendo zimekuwa tishio kwa uchumi wa nchi kwa kuwa zinapunguza mapato ya serikali na kudhoofisha ukuaji wa viwanda vya ndani. Aidha, aliongeza kuwa bidhaa hizo zisizopitia ukaguzi wa mamlaka husika huweza kuwa hatari kwa afya za walaji. Hivyo ni wajibu wa kila mmoja kushiriki katika kuzuia biashara hiyo haramu. TRA imesisitiza kuwa itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika wa biashara za magendo huku ikihamasisha wananchi kushirikiana katika kutoa taarifa ili kulinda uchumi wa taifa. Nikusihi mtazamaji wa KASACO Media kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni KASACO Media.
Haya ni magendo na haya mafuta yaliyopo hapa ni madumu 23,000 ambayo mpaka sasa yana document za kuonyesha yamelipiwa ni 5,000 na yaliyobaki 18,000 yanaonyesha hayana documents, na documents zikishindwa kuthibitishwa maana yake yameingia kwa njia ya magendo na ni makosa. Ni makosa kwa maana mbili. Moja, yanakuwa hayajalipiwa kodi inayotakiwa, lakini yanaweza yakawa hayajafata taratibu za vipimo kwa ajili ya kuwa halali kwa matumizi. Sasa wito wetu kwanza, magendo hayakubaliki, na TRA kwa kushirikiana na vyombo vingine tunaendelea na ufuatiliaji na kuchukua hatua. Kwa hiyo tuwatahadharishe wale ambao wanajipanga kufanya magendo, watakamatwa, na tukiwakamata aidha watalipa kodi inayotakiwa au watakuwa prosecuted au mzigo utakuwa seized. Lakini la pili, njia ya pili, tutaendelea kutoa elimu kama pale mmeona tuko na wale vijana, wale ambao wako around tuwape elimu, lakini nimewaahidi pale wao wale wanaofanya biashara za kuleta mizigo na kuingiza ndani, tutakutana nao ili tuwasikilize kwamba je, ni greed ya mtu tu kutaka kupata faida kubwa ndio maana anafanya magendo, au kuna sababu za msingi zikiwemo tofauti kubwa sana kama ya viwango vya kulipia kodi. Tutakaa nao alafu tuone zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tutachukua hatua, na zile ambazo haziko tutazipeleka juu kwenye policy changes, ili mwisho wa siku tuwezeshe watu wafanye biashara kama ambavyo TRA ilivyo kwa ajili ya kuwezesha maisha ya watu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.